Juma la watoto litaanza tarehe 10 mpaka tarehe 16 mwezi wa 12. Wahudumu ni ndugu Theodore John, Grayson Ruben na mzee Amon Kahange pamoja na mchungaji wetu, naye pia atatoa huduma katika juma hilo. Tuendelee kuombea juma hili la watoto liweze kuwa na mafanikio. Mungu aonekane. Bwana asifiwe sana. Tunahitaji kumwona Mungu akitutangulia katika mambo yote. Kwa hiyo hebu jumuika katika kuombea juma hilo. Siku ya washirika wapya itakuwa tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2018. Wanaohusika ni wale wote waliookoka na kubatizwa mwaka huu wa 2018, wakiwemo na wote wanaoendelea na mafundisho ya ubatizo. Pia kutakuwa na ubatizo. Kwa hiyo tuendelee kukumbuka kipindi hicho, tuendelee kuwaombea washirika hawa ambao Mungu amewaleta katika nyumba yake ili waendelee kusimama. Bwana asifiwe sana. Tunahitaji tuzae matunda na matunda yetu yakae, sio wakawaje alafu aondoke. Haipendezi mbele za Mungu, lakini wakija na kukaa basi inapendeza sana mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Kutakuwa na mkesha wa maombi wa watoto na walimu wao siku ya Ijumaa ya tarehe 7 mwezi wa 12. Watoto wafike hapa saa 1 jioni siku hiyo kwa mkesha huo. Lengo ni kuombea juma la watoto. Kwa hiyo pia tuombee hiyo siku ya mkesha, na watoto tuwaruhusu waje kwa ajili ya mkesha huo. Bwana asifiwe sana. Tunapanda vitu ndani ya watoto ambao wataendelea kuyafanyia kazi katika maisha yao. Bwana asifiwe. Shemas Frederick Amon yuko Betheli, tawi letu jipya kihuduma. Kwa tuendelee kumwombea ili Mungu aweze kumtumia. Semina ya Krismasi itaanza tarehe 21 mpaka tarehe 25 mwezi wa 12. Na mhudumu ni mchungaji John Ntiakila kutoka Lindi. Amen. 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 Kwa hiyo nafikiri tunamkumbuka sana yule mchungaji. Tuendelee kumwombea, ni missionary wetu huko kusini. Atakuja tena mahali hapa. Hebu endelea kuombea Christmas, tupate vitu vipya na tubarikiwe, tuinuliwe. Bwana asifiwe sana. Amen. Kutakuwa na mkesha wa mwaka mpya kuuaga mwaka 2018 na kuukaribisha mwaka 2019. Tarehe 31 mwezi wa 12 2018 kuamkia tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Pia tuendelee kuombea mkesha huo, maana kutakuwa na mambo mengi nafikiri ambayo tutakutana nayo pale, maana Mungu ametulinda mwaka mzima, amekuwa pamoja nasi. Kwa hiyo hebu usikose mkesha huo na uombee, yani tuombee kwa kumaanisha, ili Mungu aonekane kwa namna ya pekee katika kipindi hicho. Bwana asifiwe. Amen. Na asante kwa kunisikiliza. Mzee wa zamu kuanzia kesho atakuwa ni mzee Ibrahimu Hosea.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.